Allah tabaraka wa taala katika aya ya 47 anasema walikulli ummatin rasulun, na kila umma katika nyumati alizozipeleka Allah subhanahu wa ta'ala kuishi katika dunia, katika kila umma ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika dunia, umati huo Allah aliupelekea mtume. Walikulli ummatin, na kila umma katika nyumati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika dunia, rasulun, ameupelekea mjumbe umati huo. Fa idha jaa rasuluhum, atakapokuja mtume wao, qudhiya bainahum, ndiyo panahukumiwa baina ya umma huo, bilqisti, panatolewa hukumu ya Allah kwa uadilifu. Wahum la yudhlamun, na watu hao hawadhulumiwi. Allah tabaraka wa taala anasema watu hao hawadhulumiwi. Tayib, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, walikulli ummatin, na kila umma katika nyumati ambazo subhanahu wa ta'ala amezipeleka, rasulun, Mwenyezi Mungu ameupelekea umma huo mtume, ameupelekea umma huo mtume. Atakapokuja mtume huyo akawaamrisha na kuwakataza, watakaotii watapata salama, watakaokataa amri ya Mwenyezi Mungu hao Mwenyezi Mungu anawachukulia hatua. Ndiyo anasema fa idha jaa rasuluhum, anapokuja mtume wao ummati huo, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitisha maamuzi yake kwa kuwahukumu baina ya umma huo. Katika tafsiri anasema walikulli ummatin, na kila umma katika nyumati ambazo Mwenyezi Mungu amezipeleka, basi katika kila umma Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapelekea mtume wa kuwaongoza na kuwaelekeza dini ya Allah. Ay walikulli ummatin minal umami rasulun ursila, kuna mtume amepelekwa lihidayatihim, kwa madhumuni mamoja tu ya kuwafahamisha dini, kwa madhumuni mamoja tu ya kuwafahamisha anayestahiki kuabudiwa, kwa madhumuni moja tu namna gani waishi katika dunia ili wakapate salama akhera wanakokwenda. Lihidayatihim fa idha jaa rasuluhum, atakapokuja huyo mtume aliyopelekwa kwa ummati huo, qudhiya bainahum bilqisti, panahukumiwa baina ya umma huo kwa uadilifu. Qala Mujahidu, mmoja wa wana wazuoni wa tafsiri anasema Bwana Mujahid, yaani maamuzi yenyewe anayoyakusudia Allah yaumal qiyama, ni maamuzi ambayo yatatokea siku ya Kiyama, bainahum, atakayoyahukumu Mwenyezi Mungu baina yao bila adili. Kwa maana siku ya Kiyama hakuna umma utakaohukumiwa kabla kwanza kuja mtume wao kutoa ushahidi. Kwa hivyo watahukumiwa baada ya kuletwa mtume wao. Qala Ibn Kathir, Imamu Ibn Kathir yeye anasema fakullu ummatin, kila umma, tu'radhu ala Allah, utapelekwa kwa Allah bihadhrati rasuliha, kwa kuwepo mtume wa umma huo, wa kitabu a'maliha, watapelekwa umma huo na kitabu kilichokusanya matendo yao, min khairin wa sharrin, kama kheri kama shari. Shahidun alaiha, huyo mtume atakuwa shahidi juu ya umma huo. Wa hafadhatuhum, pia wataletwa na wale malaika waliokuwa wakihifadhi matendo yao. Minal malaikati, katika malaika, shuhudun aidha, na wao wataletwa hali ya kuwa mashahidi vile vile. Wa hum la yudhlamun, Allah anasema na watu hao hawatadhulumiwa siku ya Kiyama. Mitume wamepelekwa wengi katika nyumati tofauti tofauti, bali waliotajwa katika Qur'ani wanajulikana, lakini idadi ya mitume mirsali iliyo inajulikana, bali wako na manabii wanajulikana. Lakini pamoja na mitume wote waliotajwa katika Qur'ani na wengine ambao wametajwa katika hadithi, mtume anaambiwa na Mola wake katika jumla ya mitume tuliowapeleka, minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqsus, kuna mitume ambao habari zao tumekueleza kupitia Qur'ani na wahai mbalimbali ambazo Allah mwenyewe ametaka kumfahamisha mtume wake. Lakini kuna mitume wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumfahamisha mtume wake kwa sababu hawakuwa na umuhimu kutajwa kwetu sisi ummati Muhammad. Hatujifunzi chochote kutoka katika maisha yao. Hiyo ndiyo sababu ambayo hawakutajwa. Lakini kama ilivyothibiti katika Suratu Fatir, Allah anasema wa in min ummatin, hakuna ummati wowote, illa khala fiha nadhir, isipokuwa ummati huo uliendewa na mkhofishaji, uliendewa na mtume wa kuwafahamisha dini ya Allah. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliwapeleka mitume hao? Anasema tena katika Suratu Isra, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi wenye kuwaadhibu watu wa umma wowote wa taifa lolote, hatta nab'atha rasula, mpaka kwanza tumpeleke mtume awafahamishe tauhidi ya Mola wao, awafahamishe namna ya kumwabudu Mola wao. Wasipotekeleza hao, sasa Mwenyezi Mungu huwaadhibu wakiwa hawana hoja ya kujitetea, kama alivyosema katika Suratu Nisai, rusulan mubashirina wa mundhirina, mitume amewapeleka Allah subhana katika hali ya kuwa ni wabashiriaji wa wale watakaoamini, Wa mundhirina, na ni wahofishaji pia kwa wale watakao kwenda kinyume na amri za Allah. Amewapeleka mitume hao lialla yakuna linnasi hujjatun ba'da rusuli, ili watu wasiwe na la kusema baada ya kupelekwa mitume. Kwa nini hukuacha ulevi? Baada ya kupelekwa mitume, kwa nini hukuacha zinaa? Baada ya kupelekwa mitume, kwa nini hukuacha wizi? Baada ya kupelekwa mitume, kwa nini ulikuwa mshirikina? Itakuwa jawabu mtu hana, kwa sababu haya mitume wote waliokuja wameyafikisha kwa wale waliotakiwa wawafikishie ujumbe. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala, hakuna umma katika nyumati zilizotangulia isipokuwa umma huo umepelekewa mtume. Ndio anatuambia hapa, walikulli ummatin rasulun, kila umma umepelekewa mtume. Ay walikulli ummatin minal umami rasulun ursila, kuna mtume alipelekwa lihidayatihim, kwa ajili ya kuwapa uongofu hao watu. Fa idha jaa rasuluhum, sasa siku ya kiyama atakapokuja mtume wao, qudhiya bainahum bilqisti, patahukumiwa baina ya wale watu wake kwa uadilifu. Hakuna atakayelalamika kwamba yeye anahukumiwa bila ya kuwa na taarifa ya tauhidi. Hakuna atakayelalamika kwamba yeye hakupatapo kusikia ulevi haramu. Hakuna atakayelalamika kwamba yeye hakupatapo kusikia dhulma haramu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atawahukumu watu baina yao bilqisti, kwa uadilifu. Ndio Imamu Ibn Kathiri anasema fakullu ummatin, kila umma, tu'radhu ala Allahi, utapelekwa mbele za Allah, bihadrati rasuliha, pamoja au akiwepo mtume wa umma huo, wa kitabu aamaliha, na utapelekwa pamoja na daftari la matendo iliyofanya umma huo, min khairin wa sharrin shahidun alaiha, hilo daftari litakuja litowe ushahidi juu ya umma huo. Wa hafadhatuhum, watapelekwa na wale mahafadha, minal malaikati shuhudun aidha, wakiwa ni mashahidi vile vile. Katika Suratu Zumar Allah tabaraka wa taala anasema wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudi'a alkitabu wajia binnabiyina, wataletwa mitume, washuhadai, wataletwa na mashahidi, wa qudhiya bainahum bilhaqi, viumbe watahukumiwa baina yao kwa uadilifu, wahum la yudhlamuna, ili hali wao hawatadhulumiwa. Sasa katika Suratu Zumar anasema wataletwa mashahidi, wajia binnabiyina washuhadai. Katika Suratu Fusilati anasema wa yauma yuhsharu a'dau llahi, na siku ambayo watakusanywa maadui wa Mwenyezi Mungu, ila nari, wakipelekwa motoni, fahum yuzaun, watakuwa wanakokotwa na kuburutwa, hata idha jauha, mpaka watakapofika katika Jahannam, shahida alaihim samuuhum, utatoa ushahidi usikivu wao, Masikio yao yatatoa ushahidi. Wa absaruhum, macho yao yatatoa ushahidi. Wa juluduhum, na ngozi zao zitatoa ushahidi. Bima kanu yaamaluna, kwa yote waliokuwa wakiyafanya. Maana yake walikuwa wanayafanya mbele ya mashahidi ambao siku ya Kiyama watakuja kushuhudia. Masikio yatakuja kutoa ushahidi, macho yatakuja kutoa ushahidi, ngozi zitakuja kutoa ushahidi, miguu itakuja kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Anazungumza hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale wenye viungo hivyo, qalu lijuludihim, watasema katika dhumuni za kuzilaumu ngozi zao, watasema katika dhumuni la kuzilaumu ngozi zao, wanasemaje? Lima shahidtum alaina, kwa nini nyinyi mmetoa ushahidi dhidi yetu, ili hali nyie ngozi, nyie masikio, nyie macho, mikono na kadhalika, sote tunakwenda motoni? Qalu, ngozi na wenzake watajibu, antaqana Allah, ametuamrisha tuseme Mwenyezi Mungu yale tuliyoyashuhudia, alladhi antaka kulla shay'in, ambaye yeye ndiyo mwenye uwezo wa kukitamkisha kila kitu, msitulaumu. Kwa hivyo elewa, popote unapokwenda unakwenda na mashahidi wako. Ukifanya mema, mashahidi wako watakutolea ushahidi mbele za Allah kwa mema unayoyafanya, na ukifanya mabaya, hata kama umefunga milango, elewa mashahidi uko nao hapo kitandani, na kwamba siku ya Kiyama wataeleza mpaka shuka lililotandikwa katika kitanda. Tayib, haya ndiyo anayotufahamisha Allah subhana, na madhumuni makubwa anatutaka tuwe na tahadhari, anatutaka tuishi kwa hofu katika dunia, kwani wenye kuishi na hofu ya Allah katika dunia, Mungu amewaandalia mazuri mazuri akhera. Anatuambia, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Lazima mwanadamu katika dunia hii akipewa chakula kula ajiulize ni halali. Akitaka kuvaa nguo anayotaka kuvaa ajiulize ni halali yangu kuvaa. Amechaguliwa nafasi ya kuongoza, ajiulize kweli nafasi hii mimi ni halali kwenda kusimamia? Si tu kwa sababu kuna mshahara mkubwa. Inawezekana nafasi unayokwenda kusimamia ndiyo hilaki yako na maangamizi yako. Kwa hivyo lazima kwanza, kabla ya kulikubali jambo, uwe na tahadhari na kutafakari. Je, hapa mimi pana nistahikia kama Muislamu? Mboni mie ndo nimekuwa mkuu wa vileo Zanzibar? Mimi ndiyo ninayepokea majahazi mangapi yamekuja na katuni za ulevi? Mungu nitakwenda kumwambia nini? Mshahara wangu kweli mkubwa, lakini kwa Mungu je? Lazima hilo lijulikane. Wewe unayepokea makatuni ya ulevi na kusaini, kila atakayekunywa chembe moja ya ulevi ule, na wewe unahesabiwa umelewa. Utalewa mara ngapi?